Mimi nawaambieni kitu, wallahi mambo ya kusikitisha. Sikwambii ikiwa Allah amekufungulia katika dunia kuwa ni lazima, lakini tafuta akhira yako. Ikiwa Allah amekufungulia katika dunia, tumia ni nafasi ya kuijenga akhira yako. Usiwe katika hii dunia utabaki we walimbikiza we. Kuna sehemu hapa hapa nje tu ya Mombasa, ukisongea mbele kidogo, kuna sehemu hata maji ya kunywa watu hawana, visima hakuna. Yani lau kama mtu atakwenda kujenga kisima tu, ajenge msikiti, ajenge kisima, kisha aweke maji tu pale, kijiji kizima watu wasilimu. Nakwambia kweli, wallahi mimi nakwambia mambo ambayo tushashuhudia na macho. Lakini unaweza kumwambia mtu, angalia hii nafasi, si kuwa akupe pesa, nenda kafanye hili jambo pale mwenyewe. Shetani anavyowachezea watu wakawacha kheri kama hizi nyingi sana, wewe utashangaa Sheikh. Lakini huyo huyo kwa mfano ana harusi yake hivi, utafurahi wewe namna atakavyotoa pesa kwa mambo ambayo hakuna faida yoyote ndani yake. Aweza kukodisha mwimbaji haram, mwimbaji akamtoa sijui kutoka wapi huko, aje apigie watu mangoma ili watu wakae pale wacheze disco. Watajua mtaani kama mwanangu yuaoa. Haya tushajua bana, haya alafu tukufanyeje sisi? Sikwambii kwa ni Muislamu afanye hivyo. Wangapi afanye hivyo?